Zilianza mchakato na kuwezesha kuanza ujenzi wa makazi na ofisi za muda za Ikulu kama alivyosema Mheshimiwa Rais Kikwete, lakini taasisi nyingine za chama na serikali kama vile makao makuu ya CCM ndio taasisi za awali awali huko kujengwa, lakini pia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi za TAMISEMI, Chuo Kikuu cha Dodoma, Hospitali ya Benjamin Mkapa, ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete na baadhi ya taasisi za umma zilijengwa kabla awamu ya tano. Na kwa hatua hii nawapongeza sana viongozi wa awamu zote kwa jitihada hizi zilizochukuliwa. Ni katika kipindi cha awamu yetu ya tano chini ya uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambapo utekelezaji wa uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma ulipopewa msukumo zaidi. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016 hayati Dr. John Pombe Magufuli aliukumbusha mkutano mkuu wa CCM uliofanyika hapa Dodoma kuhusu uamuzi wa kuhamisha rasmi shughuli za serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na siku mbili baadaye kwenye hotuba ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa tarehe 25 Julai 2016 alisisitiza dhamira yake ya kutekeleza uamuzi huo. Baada ya hapo, utekelezaji wa miradi mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma uliendelea kwa kasi zaidi, ikiwa ni pamoja na upanuzi na uendelezaji wa Ikulu ya Chamwino. Eneo hili la Ikulu liliongezwa kutoka ekari 66 na kufikia ekari 8,473, na ndipo ujenzi wa jengo hili kuu jipya kuanza hadi leo tumeweza kulikamilisha na kulizindua. Historia ya ujenzi wa ikulu hii imeelezwa vizuri na Mpoto, hivyo sitairudia. Ndugu zangu, kama nilivyoahidi nilipokabidhiwa hatamu za uongozi wa nchi yetu, kwa nitaendeleza mema yaliyopo, nitaboresha inapobidi na nitaleta mema mapya kwa misingi ya kauli mbiu ya kazi iendelee. Ujenzi wa Ikulu au kukamilishwa kwa ujenzi wa Ikulu ya Chamwino ilikuwa ni mmoja kati ya miradi niliyoirithi kutoka kwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mnakumbuka mradi wa kwanza kukamilisha ilikuwa ni daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam. Huu ni mradi wa pili, na inshallah Mungu anipe uwezo nikamilishe yote. Kwa namshukuru Mungu kwa kunipa uwezo kuifanya kazi hii, na leo wote tuko hapa tukishuhudia uzinduzi wa kazi hii na tunasema kazi iendelee. Sasa katika spirit au mwenendo wa kazi iendelee, eneo hili bado kuna kazi nyingi za kufanya, na hatua inayofuata kama alivyosema Katibu Mkuu Kiongozi ni ujenzi wa jengo la kisasa ambalo wasaidizi wangu wameliita Samia Complex, ambapo kutakuwa na ukumbi wa mikutano wa watu 2000 mpaka 3000, nyumba za viongozi hasa majirani zetu wa East Africa na SADC, lakini kutakuwa na Zanzibar Lounge, kutakuwa na East African Lounge, kutakuwa na njia uwanja wa golf, lakini pia kutakuwa na njia ya ndege, viwanja vya michezo mbalimbali, lakini pia sehemu za historia za viongozi wetu wa nchi yetu. Michoro iko tayari, tunahangaika kutafuta fedha ili tuanze ujenzi huo, na nadhani kuna wakati tutaona michoro ya Samia Complex kama ilivyopangwa itakavyokuwa baadaye. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi alituambia maisha ni hadithi, na kututaka tujitahidi kuandika hadithi njema za maisha yetu. Katika utekelezaji wa wazo hili, La kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, hakika ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli ameandika hadithi yake. Hatutoweza kuandika historia ya shughuli hii bila kuwepo kwa tahariri ya mchango wake mkubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe raha za milele na mwanga milele amwangazie, ampumzishe kwa amani. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kukamilika kwa jengo hili ni matokeo ya kazi nzito na nzuri iliyofanywa kwa ushirikiano mkubwa kama ilivyosemwa hapa, kati ya Ofisi ya Rais Ikulu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Lakini kama ilivyoelezwa hapa na mtendaji mkuu wa TBA, kulikuwa na wakandarasi wengine wadogo wadogo na wazabuni pia. Wote kwa pamoja tunawapa hongera nyingi sana kwa kukamilisha mradi huu na kwa kiwango cha juu kama ilivyosemwa. Aidha, nazipongeza pia taasisi nyingine zilizoshiriki zikiwemo Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Kila mmoja katika eneo lake ametoa mchango mkubwa sana. Tunaenzi, tutaenzi na kuthamini michango yote iliyotolewa. Tunaelewa mlijitoa kwa hali na mali, na wakati mwingine mlifanya kazi kwenye mazingira magumu na hatarishi, ila hamkukata tamaa, mliweka taifa lenu mbele. Mmeandika kipande cha hadithi ya maisha yenu. Asanteni sana kwa kujitolea kwenu. Kwa namna ya pekee nawapongeza Katibu Mkuu Kiongozi ndugu yangu Moses Kusiluka ambaye aliuanza mradi huu akiwa Katibu Mkuu Ikulu. Lakini nimpongeze pia ndugu Mahendeka ambaye kwa sasa ndiye Katibu Mkuu Ikulu na amesimamia kumalizwa kwa ujenzi huu. Pongezi za dhati pia zende kwa CDF Jenerali Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Salvatore Mabeyo. Vile vile Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye ndiye mkuu wa JKT wa sasa, na bila kumsahau mkuu wa JKT aliyepita Meja Jenerali Charles Mbuge kwa kazi kubwa na ya kutukuka mlioifanya hadi kukamilika kwa mradi huu. Pamoja nanyi ni vijana wetu wa JKT. Vijana hawa wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa sana kwa uzalendo wenu. Eneo hili lilikuwa ni mwitu, limejaa wanyama wakali, limejaa manyoka, lakini vijana hawa wamefanya kazi bila kuogopa, bila kuchoka. Tunawashukuru sana. Vijana hawa wamekuwa sehemu ya historia hii kwa kuacha alama kubwa sana itakayodumu milele katika kumbukumbu za taifa hili. Ndugu zangu, uzinduzi au niseme historia ya ujenzi wa ikulu hii tayari imeshaelezwa, hivyo uzinduzi tunaoshuhudia leo wa ikulu mpya ya Chamwino ni alama na uthibitisho rasmi wa kukamilika kwa azma ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale waliokuwa na mashaka ya kutimia kwa shughuli ya kuhamia Dodoma, kwa sasa wameshaamini kwamba hakuna kurudi nyuma. We are here to stay. Tupo Dodoma, Dar es Salaam tutakwenda kupokea wageni wetu wa kimataifa, tutakwenda kufanya kazi zinazopaswa kufanywa Dar es Salaam, na tutakapomaliza msalato na ujenzi wa nyumba zetu katika awamu ya pili ya ujenzi wa Dodoma, hata wageni wa kimataifa tutawapokea hapa.